Rwanda pamoja na Burundi, hata pamoja na ndugu zetu wa Uganda hapa, na tunataka tuipanue kwa njia inayofaa. We are going to work with the private sector in that process, but the port will not be privatized. I want everybody to understand that. The port will not be privatized.
Ni sauti ya Rais wa Kenya William Ruto akijibu tuhuma ambazo zimeikumba serikali yake kuwa ina mpango wa kubinafsisha shughuli zote za uendeshaji wa bandari ya Mombasa, taarifa ambazo Ruto amezikanusha na kusema kuwa yeye na serikali yake wana mpango wa kupanua na kuweka nafasi kubwa ya uzalishaji ikiwa ni kukuza utendaji kazi pamoja na kuzizalisha ajira.
Tuko na mambo ya port ya Mombasa. Mimi niliwaambia watu wa kutoka Mombasa ya kwamba mambo ya privatization ya port ya Mombasa haitafanyika when we are in government. Niliwaambia kwanza ya kwamba nikifika ofisini, ile maneno ya kuleta CFS Nairobi, ya kuleta operations ya port ya Mombasa Nairobi, tutarudisha port operations to Mombasa, na tulifanya hivyo on my day one. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ni kwamba ile port sasa tunataka tuipanue vizuri na tuweke nafasi kubwa zaidi ya kuzalisha ajira na kuzalisha mali, kwa sababu ile port sasa iko na uwezo ya kuserve South Sudan, DRC, Rwanda pamoja na Burundi, hata pamoja na ndugu zetu wa Uganda hapa, na tunataka tuipanue kwa njia inayofaa. We are going to work with the private sector in that process, but the port will not be privatized. I want everybody to understand that. The port will not be privatized.
Pia Ruto amesema kuwa yeye aliwaambia mambo ya ubinafsishaji wa bandari hayatafanyika katika serikali yake na yupo tayari kushirikiana na mashirika binafsi ya nchini Kenya na si kubinafsisha bandari hiyo ya Mombasa. Mpaka sasa bandari hiyo ya Mombasa ina uwezo wa kuhudumia nchi za Sudan Kusini, DRC Congo, Rwanda, Burundi pamoja na Uganda. Hii ni Mawengi TV. Subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapotoka tu. Na mimi ni Goodluck Muhete. Endelea kutazama vipindi vyetu, wewe ni wa thamani.